Katika zote zilizokuwa safi, hapa ni safi zaidi. Saba Saba haijawahi kutokea miaka yote, lakini hii imekuwa adhimu katika zote. Salim mwanangu Ahmed langu jina katika kipindi cha Upendo. Tupo hapa kwa ajili ya kusambazia wewe upendo. Utakwenda kuwasikiliza wote ambao wao wamekuwa ndani ya upendo huo, lakini ndani ya upendo kuna mapenzi. Unajua nani alianzisha mapenzi? Kaa na mimi, baki humo. Bwana, tupo Saba Saba mwaka huu ndio msimu wa kwanza toka misimu yote imeanza wasanii kuwa pamoja na tukawa tumejumuika namna hii. Watu wengi wanafahamu wasanii kama wanaigiza tu, lakini hawajajua kama wana biashara zao pembeni au wao wasanii ndio biashara yenyewe. Kwa msimu huu na sisi tuko hapa na wewe una biashara zako kama hivi, nini unaweza kuhadithia watu ambao wanamjua Natasha Mamvi?
Aha. Watu ambao wanamjua Natasha Mamvi wengi wanamjua kwenye filamu tu.
Hapo.
Hawamjui kama anafanya vitu vingine, lakini nafanya vitu kibao vya ujasiriamali vingi vingi.
Yep. Okay.
Kimojawapo safarini nikasema basi ngoja niwaonyeshe theluthi tu ya kile ambacho ninakifanya. Ndio hichi ambacho ninakifanya hapa.
Mama ana mapenzi ya kutosha na upendo wa kutosha. Theluthi ya ujasiriamali wake amejaribu kuwaletea wale ambao wanamfahamu kwa jina la Natasha Mamvi. Long time amekuwa katika kiwanda hichi cha filamu kujaribu kuleta burudani, kuelimisha na kufundisha au kusadikika yale ambayo tunasadiki kwamba ni mafunzo kwetu. Mama, ukisikia ujasiriamali wewe unaelewa nini?
Ujasiri na mali. Lazima uwe na ujasiri ili upate mali. Umeona? Lakini ni kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye anajitokeza front kwenye kila, yaani ukisikia tu bwana hapa kuna fursa, wewe tayari ushakwenda. Unaona? Kwa hata mimi niliposikia kuna fursa Sabasaba sikufikiria mara mbili, nikaenda moja kwa moja.
Yeah.
Na nakutia moyo wewe mama ambaye unaniangalia nyumbani au baba ambaye ni mjasiriamali, ukisikia fursa yote ndugu yangu usiiachie, unga tela, twende mbele. Tutatafuta pesa, shapaa, dinheiro, l'argent.
Mama Mgaluo kama tatu, pesa, chapaa, na nini?
Dinheiro, l'argent.
Dinyeru, laja. Dinyeru lugha gani?
Kireno, l'argent Kifaransa.
Kireno. Kwa umri wake hauna maswali mengi ya kumuuliza wapi lugha hizi anazikokotoa. Mama, mara nyingi tumeona ukiongozana na mwanao Mona Lisa, leo uko peke yako hapa. Yuko bize au kuna mambo mengine anafanya au bebe?
Mona leo yuko darasani.
Yuko darasani.
Ana darasa lake la Act with Mona Lisa ndo leo yuko kule.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo na yeye leo sio mwigizaji bali kama mwalimu.
Leo yeye mwalimu katoa kwenye kipengele hicho cha uigizaji.
Mwalimu.
Asante sana, nilikuwa na Natasha Mamvi. Najua una mengi ya kuweza kumuuliza, lakini kaa humo na uendelee kuja katika viwanja hivi vya Sabasaba kumtembelea, kuonesha vitu ambavyo anavifanya nyuma ya uigizaji wake.